Nachokiona hapa hakuna usalama kwa mwanangu. Maana toka ile siku nilipoongea naye hajanipigia simu hata kunisalimia. Sasa napata wasiwasi mchungaji.
Binafsi mimi nilishindwa kuelewa. Lakini jana nilifanya maombi. Kuna ujumbe mzito sana Mungu amenifungulia.
Ni ujumbe gani mchungaji?
Kuna namna imefanyika mwanao hata kuomba saizi imekuwa ni mtihani. Na shetani amefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Mungu msaidie mwanangu.
Sasa cha kufanya mamangu ni kumtafuta popote alipo na kumleta kanisani kwangu nimfanyie maombi.
Sawa mchungaji, nitajitahidi kumtafuta leo. Nikimpata nitakuja naye, na ikishindikana nitamfuata huko huko aliko.
Usiwe na shaka, sababu tumeingia kwenye vita kubwa sana na shetani.
Amina.
Na hii vita tutashinda, kwa sababu hii vita hatupigani sisi, anapigana Mungu Baba. Yeye ndiye atasimama. Kwake hamna linaloshindikana. Kwa sasa hapa silaha yetu kubwa sisi ni maombi. Tukitoka hapa tunapiga ni maombi, ukienda nyumbani ni maombi, ukikutana naye kabla hujamleta hapa ni maombi, akifika ni maombi. Yaani maombi juu ya maombi. Sawa mama?
Amina, amina mchungaji.
Sasa tusiagane tu hivi hivi kama wapagani. Hapa tunaleta upako, ukifika ufanye hivyo hivyo, ila hofu ondoa. Asante Baba. Asante Baba kwa jioni ya leo.
Vipi? Mbona kama kuna jambo zito linataka kutokea?
Ni kweli mtawala wangu. Tena ni jambo ambalo linakwenda kuhatarisha mpaka utawala wako pia.
Nini? Kivipi?
Bigi anakwenda kufanya tukio kubwa sana siku ya leo. Kuna pete imetoka kuzimu. Hii pete ina nguvu sana. Hivyo akifanikiwa kuivaa na kuifanyia kazi, chama chetu chote na mpaka kijiji kwa ujumla, hakuna mwanadamu ambaye atakuwa juu yake.
Haiwezekani. Hakuna jambo litakalotokea. Mimi ndio mtawala. Ondoa shaka.
Sawa mkuu.
Endelea na kazi yako.
Umefanya makosa makubwa sana kuipoteza hiyo pete. Sasa basi, tunakupa siku 2 tu uhakikishe umeshairudisha. Kama utashindwa, kafara zote ulizozitoa tutazifuta. Utaanza upya kutoa kafara.
Hapana mkuu, nitahakikisha kabla ya siku 2 niwe nimeipata hiyo pete.
Nafasi yako itachukuliwa na mtu mwingine kama utaendelea kufanya uzembe. Zimebaki siku chache tu kabla ya kuingia kwenye nyumba ya ibada. Sasa basi, Lucifer anasisitiza, RK tunamhitaji, usikose kuja naye.
Sawa mkuu, nitafanya kama ulivyonena.
Alshanta Baraba Lucifer.
Huu ni wakati wa mimi kwenda kuwa mtawala, kwa maana nguvu nayoenda kuivaa ni nguvu kubwa sana ukilinganisha na nguvu nilokuwa nayo, basi hakuna mtu yoyote atakayeweza kushindana na mimi.
Unataka kufanya jambo kubwa kama hili, hata mimi hujanishirikisha. Hujui kama mimi ni mtawala wako?
Wakati wa utawala wako umeshakwisha. Sasa ni zamu yangu mimi kutawala.
Uchawi unaofundisha mimi, alafu unataka kucheza na mimi? Leta hiyo pete nione. Leta hiyo pete. Hii pete ni hatari sana kuwa nayo, na kama ukithubutu kuivaa kuna matukio makubwa sana yatakuja kutokea.
Nilijua kama wewe ni muoga sana. Sasa ngoja nikuonyeshe hizi nguvu zinatumikaje.
Hizo tamaa zako za kutaka madaraka zitakuponza. Hiyo pete na nguvu ya kuzimu, na huwa inatolewa kwa mtu maalumu, na kama unaendelea kuwa mbishi, mimi sitakusa.
Asiwadanganyeni yule, kwa sababu nilijua yeye kuwa ni muoga.
Hongera sana kiongozi, umefanikiwa. Lakini mimi nilikuwa nataka
Kwenda mnafiki mkubwa wewe. Hivi unadhani nilikuwa sijui kama wewe ndio ulienda kumpelekea taarifa yule mzee? Sasa adhabu yako ni kifo na hakuna mjadala.
Mimi ni nani?
Hapana, sikujua wewe ni nani, lakini una nguvu za maajabu. Hata mimi nilikuwa kama wewe baada ya kuvunja masharti, na ndiyo maana nikaangukia katika ngazi ya uchawi.
Ufahamu wako umekuokoa. Nitaka kuwazuru watu wote kwenye hii himaya. Kwa sababu yako tu nitadili na watu waliogusa moto wa kuzimu.
Sina pingamizi juu ya hilo.
Hapa ndio sehemu ambayo najihifadhi kwa maana nyumbani kwangu. Sawa. Karibu sana.
Asante sana. Nimepaona. Ni pazuri.
Haya, mimi nadhani sasa ngoja nikuache niende jikoni mara moja. Nataka nikakuandalia chochote uweze kutumia.
Hapana bwana, sihitaji chochote kile.
Hey. Kwa nini sasa?
Okay. Mimi nikiwa na wewe sihitaji chochote kile. Ila nina kitu nahitaji. Kama utanipa nitafurahi sana.
Kitu gani?
I need your kiss.
Mama anapiga.
Hapana. Tuongee naye baadaye.
Lakini wewe ni mzazi, huwezi ukajua na shida gani.
Mtoto mbona hapokei simu? Simu yenyewe imezima chaji au amekata?
Naomba niongee naye. Sawa.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haipatikani tena. Mama naye bwana. Ah, basi bwana.
Usishangae, ni vitu vya kawaida sana. Unajua na wewe naenda kufanya nini?
Hivi unadhani mimi nakuogopa? We ni kama kiazi tu unasubiria kuliwa.
Lete hiyo pete, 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 lete hiyo pete.